Bwana mzee, unajidai mwema, si watoto wako na unaona yule Wini yule unasema anaenda shule.
Eh.
Kuna mtu anaishi naye na akaniambia. Na sio mara moja, yani ameniambia zaidi ya mara 8. Alafu kibaya zaidi sio Wini tu, hadi ule mvuta bangi.
Kweli
Yaani mwanangu kwanza sijaamini, nimekuja hapa kwa mashaka kwa sababu sijaamini, kaona nilifikishe kwa baba mtu, huenda ana viashiria vya dalili. Kwa hiyo mwisho unategemea mahari, wanao washachakaa wale. Nakwambia ukweli.
hebu rudia tena, sijakuelewa Juma, kama inaingilia huku inatokea huku je Juma?
Yaani yule mwanao yule kibonge Wini yule mweusi yule, kuna mtu anashona kisheeshe hivi sijui kinatumia dawa hata sijakielewa.
Yule namjua.
Anashona na ameniambia sio yeye tu, hadi dada yake yule mibangi anapiga yeye. Sasa wewe unasema wanao eti Wini amepoa. Si Wini amepoa tena, unaambiwa Wini ndo ana viuno kuliko dada yake yule.
Tuseme anakula dada mtu na mdogo wa mtu.
Na anaambiwa Wini ndo fundi hatari, yani Wini hakika.
Haya fundi achana naye, mimi baba yake.
Ndio hivyo sasa. Wewe angalia familia yako, usijione mwema kumbe familia haieleweki.
Sikiza nikwambie kitu. Umefanya jambo la muhimu sana kwa sababu mwenyewe yupo. Mwanangu!
Nani wewe? Sikia wewe, acha ombea, ndio maana uzeeki. Wewe mimi nakwambia wewe unamuita nani sasa?
Sasa tupate uhakika kama kweli.
Wewe shetani, uhakika nenda polisi, wewe mpumbavu, nakwambia kitu unaanza uhakika.
Kwanza habari zako niitaita bila sababu mimi sizielewi. Unasikia faza? Umenielewa? Yaani unaniita bila sababu za msingi, niite kukiwa na sababu wewe faza, wewe mzee vipi wewe? Sasa nisikilize faza, nisikilize. Sawa? Siku nyingine nitakuja nikutoe koromelo, mimi nimechoka, nimetoka kwenye mitikasi hapa nimechoka. Muda wa kupumzika unaniitaita kijinga jinga kizembe faza, vipi wewe? Ah. Vipi mshua?
Neno la kwake nimwambie. Anakuja baada niulize swali, anakuja nikunguta makofi mabao. Ni baba yake kweli jamani. Ka huu mwaka kweli wa kwangu. Kipanda mpunga yanauta mahindi ndo haya sasa.
Kitani kiss kibao, lawama kwa wazazi na sifa zote mbaya, Juma anazo yeye, kuiba na umalaya ndo mambo yake yeye. Oh,
Hadi sarakasi.
Wewe vipi unakimbia nini?
Ah, ndugu yangu wewe naye sasa wewe unaanza kunipanda kichwani. Umetembea na mke wangu na mimi unaanza kunifukuzia huko machakani, unataka kunibaka?
Ah, wewe. Ziba mdomo kubake nini? Mbona unakuwa unajitoa kwenye ufahamu, eh? Mbona unajipeleka kwenye njia tofauti na mahusiano ya binadamu? Sikiza, mimi naona unakimbia. Where you go? Nielekeze maana mtaa huu kwenda kwenda. Huko ulikuwa unakimbia nini?
Na wewe umenifuatia nini?
Sasa niambie. Wewe ulikuwa unakimbia nini?
Na mimi na
Mbona unawashwa? Na mimi naanza kuwashwa.
Kweli.
Ulikuwa unakimbia nini?
Sasa wewe, sasa mimi nakimbia nini wakati hii ni njia mimi naondoka zangu huku?
Sasa hii si njia ya binadamu kawaida. Wewe unanipangia mimi pa kwenda. Unanipangia mimi kwa twende huko huko. Unanipangia mimi kwa kwenda.
Wewe unanifuatilia.
Sawa, huko huko unapoenda twende.
Asikia, mimi siendi. Maswala ya wewe kwenda mimi kuongozana na wewe, sitaki, tabia zako nazijua vizuri. Usije ukaninyoosha.
Kwa hiyo unachagua njia, si ndio?
Ah, sipiti.
Upiti huko.
Huko sipiti, nenda mwenyewe.
Sasa huko huko ambako umekimbia rudi. Wewe si umekimbia huko afu tunakwambia twende kwenye amani. Wewe unakimbilia kwenye machungu. Twende huko kwenye amani ndugu yangu.
Ah, siendi.
Twende kwenye amani.
Baba, siendi.
Twende.
Ya tembea na mke wangu na kofi unanipiga nguruwe wewe. Hapa sipiti tena huku na mimi napita huku. Kanipiga kweli.
Umekuja kunipiga tena?
Na.
Hujasika ni mbali hapa, umekuja kunipiga tena?
Nani mimi?
Kumbe hapa naongea na nani? Sina wewe?
Kwani wamekwambia mimi ndio mkorofi mzee? Mimi sio mkorofi. Nilifanya vile kwa sababu litoto lako lile linalojiita Nunda lilinidunda bwana. Vipi kwani yupo?
Yupo.
Na
Yupo ndani.
Yupo ndani.
Eh.
Watu tunafanyaje?
Nakusikiza wewe nikamwite au?
Ah, hapana bana. Sasa Nilikuwa na ushauri. Hilo litoto lako hilo linalojiita Nunda sijui lisera. Unaonaje sasa wewe kama mzazi ulifunge ukaliweke juu ya mti pale juu, ule mti mkubwa ulifunge kamba kabisa.
Mimi sasa hivi nimemwachia Mungu. Kama unaweza kuja kumfunga njoo umfunge.
Mwachia Mungu.
Unaweza kuja kumfunga wewe?
Na.
Nani kani usikie hapo? Njoo mfunge kamba.
Yaani nije mimi nimfunge kamba? We kwa nini umeshindwa baba?
Sikiza jana nikwambie, kama unaweza nikuletee mimi bana, ana shida na wewe, huyu ataka kufunge kamba. Haina shida, mimi nakuachia umfunge kamba.
Yaani wewe ndo mzazi wake. Yaani unatakiwa upambane umfunge kamba, aache usumbufu. Haiwezekani litoto liizi mara sijui linajiita wa msera sijui lisera linakaa na wanaume muda wote eti oya oya vipi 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 msera vipi vipi. Si mimi hata silielewi. Kwa hiyo pambana umfunge yule mtoto, ukiwezekana ukabadilishane na dagaa mbele huko.
Bora badilisha na bata.
Umeona eh? Pambana bwana, kama ulivyoweza kupambana kumtoa kiunoni mwako basi najua hawezi kukushinda baba.
Sawa, sawa jirani.
Safi.
Safi.
Kaka.
Vipi mamtu?
Oya mwanangu, mbona unapenda kulifuatilia wewe?
Sikiliza, nimemwacha huko, yuko huko.
Umemwacha nani?
Sasa mimi nakufuatilia.
Nasikia wewe.
Sikiza.
Unapenda kupita kwenye anga zangu wewe.
Wewe jao, sikiza jao, jao.
Tulia.
Mkono ukisogea mbele umeshika mauno ya uzazi.
Tulia wewe. Tulia.
Shauri yako tekenya.
Alafu mwanangu koje wewe?
Sikiliza, mkono wako ukisogea mbele umeshika via vya uzazi. Na unajua mwanamke akishika via vya uzazi ina machuma mboga.
Ndio nini? Oya. Kupita pita kwenye anga za watu babu kausha.
Sasa si
Sawa. Ile unapita pita kwenye anga za watu bila kujua. Mimi nimekaa hapa namsubiri mtu, unajitokeza mwenyewe. Sema baridi.
Ila simu sasa umechukua.
Oh, tembea.
Simu.
Tembea.
Mwenyekiti, polisi, wakulungwa, wakulu.
Tembea. Tembea. Pita kizembe.
Yaani yule nimeenda kwa baba yake yule mzee Chaku yule. Mzee Chaku naye anaonekana kabisa ni kama anamuogopa yule binti yake. Sasa naye binti alichonifanyia, alinichota mtama hapa, sitakuja kusahau mwenyekiti. Yaani huwezi amini, mimi mwenyewe binafsi nimechoka naye yanayoendelea. Ndio maana nikaja kwako mwenyekiti. Sasa nikaja nikushtakie kama kuna uwezekano. Mimi nilikuwa na pointi ambayo nilimpelekea pia yule mzee ambaye ni baba yake, nikamwambia ili litoto lako hili sisi tumelishindwa, hata wewe mwenyewe umelishindwa, ndio maana linakukong'ota, anapigwa yule mzee. Hey, anapigwa vibaya mno. Sasa mimi nikampa pointi moja, nikamwambiaje tulifunge kamba hilo litoto tukalining'inize pale kwenye ule mti mkubwa pale barabarani mwenyekiti. Umeona? Sasa ndio maana nikaja na hapa baada ya kuona mzee anielewi baba yake. Au unasemaje mwenyekiti? Naongea na wewe mwenyekiti.
Wewe unaongea na nani?
Sina wewe mwenyekiti. Wewe hapo.
Yuko wapi?
Wewe au umepanda cheo?
Unaona ule mlango? Njoo.
Unataka kubadilisha?
Njoo, njoo, njoo baba, njoo, njoo, njoo. Twende.
Na
Twende.
mbona kama vile mwenyekiti hauna huruma na
Ah, bwana tusibabaishane hapa, sawa?
hauna huruma na wananchi wako?
Wewe ni una huruma na nani kama
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana.
We mjomba, mbona kama unalia vipi? Unajichulia kufa?
Hapana mjomba.
Kaka.
Mimi Kipini nampenda sana.
Kipini?
Ndio mjomba.
Sasa kama unataka vipini, mbona mimi nina vipini viwili humu ndani, nikupe kimoja?
Mjomba, mimi sisemei kipindi hicho unachosema wewe. Kipindi mwanamke nampenda kutoka moyoni. Nampenda sana, lakini hataki kunisikiliza.
Yaani maana yake unalia kwa sababu ya mwanamke?
Ndio mjomba.
Acha upumbavu mjomba. Acha upumbavu. Unalia kisa mapenzi. Mbona sisi tunaishi wenyewe humu ndani? Umeniona mimi ushai kumuona hata anti yako amekuja humu? Au kuna mwanamke yoyote uliwahi kumuona kakosea njia akaja hapa? Usiamini kwenye mapenzi mjomba, utakuja kujinyongea mlenda, shauri yako.
Mjomba, lakini mimi nampenda.
Hata kama unampenda, acha upumbavu. Kama vipi, kuna sehemu kule mashamba yanauzwa mengi tu. Tunaweza tukaagiza mashamba yakaja hapa tukaendelea kulima dagaa. Au unasemaje mjomba?
Mjomba, mimi
Acha upumbavu. Unalia kisa mapenzi. Mjinga kweli wewe.
Nampenda. Alafu mjomba pia wala kunisaidia anazidi kunididimiza zaidi. Nitaweka wapi moyo wangu? Mimi nampenda yule mwanamke. Nampenda sana. Mimi siwezi kumwacha. Nitahakikisha mpaka nitakuwa naye. Hata kama ananiumiza.
Chukua tu, endelea. Beba na hicho hicho hicho. Beba beba. Sasa hivi ni utawala wa manyani. Fanyeni mnachoweza. Manake ni vitu ambavyo mmeshavizoea sasa. Mpaka akitoka anapanya buku anatawala kila kitu nini haya. Beba na chupa hizi hapa. Beba beba kijana, beba beba beba. Sio na wasiwasi kabisa. Nenda navyo.
Oh, vinatosha babu.
Ah, vinatosha eh? Ngoja nikupe na dawa kidogo ili ukapate wateja wewe wengi kijana wangu. Sio na wasiwasi.
Oh, ushaanza kuloga, si ndio?
Yaani mtoto wako anakutesa. Sasa hivi unachagua mbilimbi kweli? Yaani ule mtoto mwanangu nakwambia. Kwanza yupo. Wake namsema ile gurudumu Muda wote linatoka au liko chooni ni mwake, unajua bangi ile uchelewi kwenda chooni.
Wewe poka atakimbiwa hapo.
Kidogo tu yashakubana. Si unajua dawa ishaitwa dawa. Kwa hiyo kila inatibua tumbo moshi.
Sikiza nikwambie.
Hivi mzee, nikuulize swali tu. Hivi wale watu wanaovuta bangi wanajisaidia kama sisi au wao wanatoa moshi?
Niulize swali. Kama sisi tu.
Ah, ushawahi kuvuta ukaona?
Kipindi ya ujana wangu. Sikiza nikwambie.
Mbona unachambua mbilimbi sasa?
Hey, una habari? Sasa hivi na mtoto cheupe, mtoto wa kike. Natengeneza hizi mbilimbi kwa ajili ya pilipili.
Mtoto una, yani una watoto watatu unaona, kwa hiyo una mwingine mweupe.
Mke wangu.
Wewe una mke wewe.
Hey, na kitu cheupe, kitu cha Tanga hatari kinang'aa hicho.
Mzee mwenzako, lakini hauwezi kuwa huwezi kupata kijana umri huo. Mimi mwenyewe nazunguka kutongoza, kila ninayetongoza na chomoa, nani akupende wewe bwana?
Kijana mimi na sister du mweupe hivi. Huku kana kidogo afu kuangalia sasa, angalia sasa mjukuu wangu ukabinuka kidogo.
Ah.
Cheupe hivi.
Wewe mzee ni mwongo mwongo. Mimi ndio maana mimi sikuaminiki. Mimi nishakwambiaje mpaka unyoe hizo nywele ndio utaacha uongo.
Sikiza. Na pia
Yupo, muite basi kama yupo.
kenda sokoni kwenda kununua nyama kuunganisha na hizi mbilimbi tutengeze pilipili.
Mwanamke kabisa, binti akupende wewe.
Hii mweupe.
Ah, najiua. Haki ya hichi kisu hadi hapa najichoma kisu, najichoma kisu. Najichoma kisu wewe.
Wewe
Wewe mimi nahangaika na wanawake, mwanamke akupende wewe.
mimi tunakwambia cheupe dawa hatari cheupe.
Ah, ushaniusikiza.
Mwenye
Ah, ongea vitu vingine.
silali usiku silali.
Mzee, ongea vitu vingine, huwezi kuwa na mwanamke bwana.
Mimi na usiku njoo.
Wewe mimi nateseka na wanawake, wewe na mwanamke, wewe unamtoa wapi mwanamke?
Sasa nakutania mimi mtu mzima laki zangu na mvi siku hizi kudanganya mjukuu wangu mimi kweli.
Yule mwanao tu uiti mwenyewe sura ya bovu, sura ya bomu, lakini anitaki. Wewe upate demu mkali unamtoa wapi? Sikiza, mademu sasa hivi ni wagumu. Wewe ongea story zingine.
Hata mjukuu wangu hutaki.
Wewe ndio utaki. Wewe unataka sasa.
Mtoto mzuri mweupe wa Tanga.
Ana viuno. Tunazingatia.
Hatari hatari.
Anavyo.
Hey, anakatika hatari hatari, nakwambia mimi mpaka nachanganyikiwa.
Ah, uongo, uongo.
Hilo ikibaki kidogo naweza nikamlishisha hii nyumba hii.
Ikaya kwake. Ndio ziba masikio.
Badilisha story bwana. Ongelea mpira, Yanga inafanya vizuri. Ongelea mambo ya Yanga.
Utanitoa kwenye mudi Juma. Utanitoa kwenye mudi kweli.
Ongelea mpira mzee. Ongelea mpira.
Juma.
Ongelea mpira.
Mimi nakwambia yuko kweli.
Ah, sikia, Mayele ana mpango wa kurudi au arudi? Tuachane na mambo ya wanawake, huwezi kuwa na mwanamke mzee. Mayele anarudi arudi. Mayele, Faisali wote nasikia mwaka wa dirisha dogo wako Yanga pa.
Ah, hiyo ndoto za Alinacha hizo.
Hapo umekuja kwenye story unaongelea wanawake, unajua mwanamke wewe.
Ukimwona utazimia.
Wewe wapi wewe bana, toka hapo.
Una roho gani we mubaya? Ah, kidogo changu nilikupa, ila wewe ukaondoka. Katuka tusitojuta, nielewe. Moyo nyama so mifupa, maumivu meachoka, kukupenda sitojuta.
Baby.
Mwah. I love you.
Love you too.
Sema leo nina taarifa bwana, utaniua.
Sasa si kwangu taarifa kivipi tena?
Hata kama ndugu yangu.
Twende nani bana hapa michoresho.
Oya oya oya.
Twende.
Oya, vipi hapo? Mbona sielewi shida nini yani kuna nini hapo?
Baby. Ni nini hichi?
Achana naye, achana naye. Kwa nini? Sikia. Wewe tangulia nyumbani. Nitakupigia simu.
Nitangulia wapi alafu hiyo dharau mwanangu. Ode msikie. Mimi ulazizi ujue. Huyu mwanaume wangu ujue.
We vipi? Ushaambiwa nenda nyumbani. Unashangangania nini? Mwanaume ndo kashasema. Mbona king'ang'anizi kama ruba? Kwenda tusichoshane sisi. Baby, timua basi takataka yako. Mimi nina vibe leo.
Nitakupigia.
Oya, sikia. Oh, sinikate mimi mitikasi hizo sizipendi wala nini. Hivi mwanangu unanichukuliaje? Unanichukulia poa au sio? Unacheza na moyo wangu unanichukulia poa tu au sio?
Sikia ngombe kitu moja. Hebu angalia mwanamke mwenzio. Alafu jiangalie na wewe. Babu, achana na mapenzi, nenda kanyoe vyuma bwana.
Au sio?
Kwani huyu mwanamke mwanaume mbona simuelewi baby?
Achana naye.
Oya. Chaka unaloingia ni chaka unaloingia sio. Na kuna siku nitakuonyesha kwamba mimi ni mwanaume au ni mwanamke. Mshenzi mmoja wewe. Oya, sikiza mwanangu nikwambie ukweli. Mimi nitakutafuta. Yaani mimi nitakutafuta. Narudia tena mimi nitakutafuta mwanangu. Wewe huwezi kucheza na moyo wangu hivi hivi kuna deki zako. Nitakutafuta tu. Haina mbaya, haina mbaya, haina mbaya.
Acha nipishe bwana, wewe tembea.
Haina mbaya.
Nenda bwana, unachoreshea muda wewe vipi?
Kwenda huko.
Mimi ushanikata simu.
Acha naye bwana.
Sitaki.
Acha mlele naye. Unamsikiza yule naye.
Wewe.
Wow.
Mjomba wangu alikuwa anamzungumzia Kipini. Kipini mwenyewe si ndio huyu? We Kipini, we Kipini. Safi. Kumbe ni we Kipini. Ah, kweli bwana. Mjomba wangu hajakosea Kipini. Kweli. Umependeza Kipini. Yaani we kumbe ndo unamnyima usingizi mjomba wangu Kipini. Kweli mjomba anajua kuchagua Kipini. Yaani mjomba wangu anavyokupenda we Kipini. Mjomba wangu anakupenda we Kipini. Yaani ikiwezekana hii ndoa nitasimamia mimi. Lazima akuoe. Maana nimemkuta analia eti hii Kipini au ulikufa. Yesu Kristo.
Baba, kuna vitu vingine vinaendelea yani mpaka yani aibu ujue.
Ndugu gani tena mwanangu? Unajua hii simu kubwa nyinyi bwana.
Sasa na wewe jitahidi ununue simu, so unakuja kugongeza wenzio
Nanyi una hela mwanangu wewe acha.
na kusimanga eh?
Kama la nteta mwanangu mwanao uongo.
Ah, mimi sema sikusimangi, ujue mtu akikwambia ukweli inauma.
Wewe mnaangalia bwana hapo unaanza kunichamba.
Si ndo kama hivi mwanangu.
Oya, eh. Oya, kwaje baba?
Sasa vipi?
Swali.
Vipi?
Mambo yanaendaje?
Shwari.
Jamani ndugu zangu, ngoja niwaambie kitu. Kwa sababu nyinyi ni rafiki zangu na ni ndugu zangu kabisa. Lazima nalopata mimi lazima niwaambie nyie. Sawa? Mimi bwana Kuna mwanamke ananichanganya sana. Tena anaumiza moyo wangu sana. Nampenda lakini nashangaa sasa hivi kageuka, amebadilika. Kawa kama mbogo kwangu. Ananiumiza moyo wangu. Mimi Kipini nampenda sana. Nampenda Kipini.
Kipini ndo anayekuumiza mpaka sasa hivi unatembea kama chizi.
Yaani wewe acha tu. Nampenda sana yule mwanamke.
Kipini huyu tunayemjua sisi.
Kipini huyo huyo.
Kaka, ngoja nikushauri kitu kimoja. Weka Kipini achana naye.
Mimi kuachana na Kipini, hilo swala haliwezekani. Mimi nampenda sana Kipini. Siwezi kuachana naye kwa lolote.
Kipini huyu unayemzungumzia alikuwa na Juma Jicho. Kuna msela kaja yule Madrid yule. Kapita naye kaondoka naye nyumbani kwake. Siku ya pili saizi hajaonekana yule dem kafungiwa kule. Baba, mimi cha kukushauri kuna ukimwi, achana naye.
Kipini huyu
unayemjua wewe.
Wasikia mwamba. Huyu jamaa sikuchanganye. Wewe demu unampenda pita naye. Huyo maisha bwana kama kamara sasa hivi. Kupata na kukosa tesa. Ila kama hutaki mimi baridi mimi nitapita naye tu. Mbona fresh?
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu, wewe una roho gani?
Ya bangi zinapitwa kwa wingi, ujue kimoja chali ndo nishaingia.
We mubaya, kidogo changu
Oe, mbona uniitiki mwanangu?
ila wewe ukaondoka, katuka tusitojuta, nielewe.
Mbona uniitiki mwanangu? Ukisikia bangi zinaputwa kwa wingi ujue kimoja chali ndo nishaingia.
Oya mwanangu, kaushe bana, unazidi kunitia stress hapa mimi saizi. Vipi bana?
Mwanangu unalia?
Oya mwanangu, ile mchizi unajua kitu anachonifanyia sio kitu kizuri mwanangu. Ila niuma moyoni mshikaji wangu. Mimi nimeshampa moyo wote, kuna dadeki nimetoa kila kitu, yani nimemkabidhi. Wewe huwezi amini leo ati jamani au mchizi mwanangu.
Mungu unajua unanichanganya mwanangu, unalia kabisa mwanangu, unalia kwa ajili ya mapenzi. Wala kuvutia mwanangu.
Mwanangu sikiza kwambie, mimi ujue mshikaji nishamuelewa. Mimi mshikaji nishamuelewa, nikampa moyo, nikampa kila kitu mwanangu. Yaani leo naenda kumkutana yuko na kitoto kidogo mwanangu, namfumania hivi hivi live mwanangu. Alafu kile kitoto kinaniletea dharau, mshikaji naye anakazia. Wewe amenionyeshia dharau mwanangu, ujue mimi sijaelewa.
Ni namna wewe. Maana muda mrefu sana tuja kukutana.
Jamani. Unajua nini baby? Mimi nakupenda sana. Lakini si unajua hapa ni nyumbani, baba akija akikuta atamind. Kwa hiyo mimi naomba utafute sehemu ambayo ni nzuri na iliyotulia, tutakutana siku nyingine.
Hilo halina tatizo. Ila tatizo ni wewe tu.
Hamna, wewe utaniambia. Sina namba zangu.
Basi leo jioni njoo basi.
Haina shida.
Utakuja?
Nitaongea na baba. Nitamdanganya naenda kwa rafiki yangu. Nitakuja.
Alafu wewe na
Sorry. Umemkuta
Nimefumania
na mtoto. Huyo demu unamjua au mjui?
Hicho kidemu mimi nakijua. Kidemu fulani hivi chembamba chembamba cheupe.
Una roho gani? We mubaya. Kidogo
Si kile kidadi sio kinaitwa nani? Kinapenda kusuka suka manywele marefu hivi kile kidemu. Kwa mwanangu mimi ile ni dharau afu ni fedhea mwanangu, mimi sijaelewa ujue. Fresh tu, fresh tu, maisha sema fresh.
Sema pole.
Sema fresh tu mwanangu, mimi nimebaiti mwanangu, lakini fresh tu, hamna noma.
Pole mwanangu, Kaza mwanangu.
Hamna noma mwanangu. Mshikaji anachukulia poa sana, sema mimi nitamtafuta. Nitamtafuta mwanangu, mimi simwachi. Naamini kwamba
Yaani mwanangu bangi zote zimenitoka. Nishakuzoea nikija hapa na kuja kwa vibe. Kila nikiimba kimya, kila nikiimba kimya.
Mwanangu naye acha upuuzi. Kwani kuna kwa na vibe gani? Kutakuwa na vibe gani hapa sasa? Kuna vibe la aina gani hapa?
Mwanangu
Mwanangu vipi wewe ushaanza kuniletea mieyusho sasa.
Kidogo changu nilikupa, ila wewe ukaondoka.
Katuka tusitojuta
Najisikia amani. Sasa unajua sioti. Kipindi kile nikilala pangu naota kama mtu ananikaba.
Sasa unaota nini?
Sikuwa peke yangu kama msela, sasa niko na mtoto mzuri nini? Ah, toto white. Ah. Asante. Ah, wewe kwani Mpemba Mwarabu?
Mimi bwana asili ya Uchina Uchina.
Uchina Uchina eh? Ah, toto we. Naona niacha oi. Ah, macho kama gololi, madogo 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 napenda.
Ah, faza.
Eh, mwanangu.
Nakula vitu vyako au sio?
Eh, niko na mama yako tunayajenga.
Aidi.
Mama samahani na shida na wewe, nataka tuongee.
Una mazungumzo?
Eh, pembeni. Ngoja niongee na mtoto mara moja.
Haya, mmoja wangu, sina shida. Mnaelewana nyinyi sasa hivi?
Ndo mwanangu tena huyo.
Haya, haya.
Katuka
Ah, minyama minyama hii. Leo silale. Mtoto ana maini laini yule. Nikaa sana jeshini afu kipindi kile niko nakaa msela. Sasa hivi aka silali. Naambia kigeuka mama, naambia lete. Kigeuka lete. Ah! Alafu mtoto mzuri anakatika. Laini hivi uno nakatika. Asante. Ah. Yule mtoto mzuri wewe. Ah, mtoto laini.
Nilikuwa naongea na mtoto.
Na mamako eh?
Eh, kuna vitu nilikuwa namtuma dukani tuje kupika.
Eh. Sawa, so mbaya. Mtoto laini wewe. Kama sponge.
Oh, wewe ndo namwambia mjomba wako kwamba mimi ndo vipini.
Mjomba wangu mimi? Mjomba wangu vipi nimemwambia kwamba kipini jamani?
Wewe umemwambia mjomba wako kwamba mimi ni demu wako, umeanza dharau sasa hivi.
Sasa mimi sijamwambia mjomba kwamba kipini wewe bana. Mimi mjomba kachanganya tu, lakini sio kipini wewe. Brother, kweli nielewe, sio kipini wewe bana. Mimi kweli ukiangalia mimi naweza nani?
Oye, acha dharau. Acha dharau mwanangu, sawa?
Sasa
Acha dharau nakwambia. Sawa. Mimi nakuheshimu wewe pamoja na mjomba wako, sawa? Wewe unamzungumzia kipindi gani?
Mimi kipindi namzungumzia yule mwanamke wangu yule kipini, demu wangu mzuri mzuri hivi ana shape shape fulani hivi.
Wewe unamzungumzia demu wangu tena wewe?
Eh? Demu wako?
Wewe unazungumzia yule demu mwenye kishepu hapa na kipini hapa?
Eh.
Wewe unatazarau. Si wewe unamzungumzia demu wangu, demu wako.
Sasa demu wako vipi brother, kati mimi ndo demu wangu, mimi ndo nampenda yule, ndo nilikuwa namzungumzia mjomba. Sasa wewe unasema demu wako tena.
Kumbe anakupenda. Sasa twende ukanionyesha jinsi upendo. Wewe.
Yaani mzee, umekuwa ukiniambia kwamba una binti na umeoa piskali, mtoto mdogo, ila sijai kumuona. Leo nataka unionyeshe. Muite basi nimuone.
Juma mjukuu wangu, kweli mimi na mchumba mzuri. Sina sio mchumba, mke mweupe, mtoto mzuri hatari. Sema katoka kidogo sijajua kaenda wapi. Mimi sikutani mjukuu wangu na chombo. Chombo ndio hichi.
Oya nyuma jicho huyo. Nyuma jicho kapaga. Oya nyuma jicho huyo.
Yaani mzee ananiambia mwanamke, kumbe mwanamke yenyewe ndo wewe.
Sasa Juma, umekuja kutafuta nini hapa?
Yaani mwanamke ndo wewe cha wote. Yaani umetupa vijana wote. Unajua mimi nimekunywa sana nani madawa kwa ajili yako. Nimekunywa sana umeona UTI ile iliyokomaa. Wewe unaenda kumuua ni ule mzee tu.
Juma, hayo mambo mimi na wewe yashapita. Kwa nini unakuja kuniharibia hapa jamani?
Sasa sikia, tuachane naye. Oh, mimi kama hutaki nitoe siri zako kwa yule babu. Yule babu mimi ananiamini na ananisikiliza kwa lolote. Mimi nimekumisi.
Sasa Juma, umenimisi wewe, ni kama mzee yupo hapa nyumbani.
Sikiza, yani ili nisimwambie mzee maovu yako. Nipe. Twende ukanipe.
Juma, nikupe nini bwana? Mzee yupo hapa.
Usichoelewa, nikwambia nimekumisi ili nisimwambie mzee nisikuharibie. Nipe, kuna shida gani?
Wapi sasa Juma?
Umo umo ndani.
Umo umo ndani mzee si yupo jamani. Wewe mbona unakuwa hivyo?
Mzee yupo, siku na vyumba vya watoto. Afu wewe mwanamke nishakutumia zaidi ya mara 8 kwenda kuchukua loji ni dharau. Yaani tunachukua loji kwa vitu vipi? Wewe sasa korobasha ile garabrasha nichukue tena loji. Karabrasha. Wewe twende humo humo tafuta chumba cha mtoto ambaye yupo. Turuke mzee si ana watoto anaishi na ule muoni. Tafuta hata chumba cha muoni ule tulale. Si hayupo sasa hivi, wewe twende.
Lakini leo ndio hiyo ya mwisho na sitaki nikuone hapa.
Sio ni unachelewa. Wewe babu.
Ah, twende basi.
Babu.
Twende bwana.
Tamwambia hapo, sikiza.
Nataka unipe show kweli, hata chini ya uvungu. Mzee wako mzee.
Haya, twende bwana, haraka haraka uondoke.
Nasikiza sasa, sio short. Unanipa na 2000 za kununulia nani?
Ndio hicho hicho ulikuwa umesahau, hebu twende huko.
Azuma. Azuma maki una
Una roho gani? We
Usikie mwenyekiti, mimi na tatizo. Na tatizo hilo inabidi nikuelezee kifupi kwanza ili uweze kunielewa. Ili hata unapoenda kunisaidia unaelewa mkanda mzima. Sawa mwenyekiti? Mimi bwana kihistoria kwamba nilikuwa na demu wangu. Tulikuwa tunapendana sana tu. Tunapendana vibaya mno. Lakini sasa katika harakati za huku na kule inabidi tukatengana, yani nikawa niko mbali kidogo na yeye, sawa? Sasa wakati wa kurudi, sasa ndo namfuata yule demu wangu, tumerudiana, tumeamua kuwa nao pamoja. Lakini sasa yule demu akawa ananisumbua, hataki kufanyaje kunisikiliza mimi, mara apitie huku, mara apitie kule, mara afanye hivi. Mimi ile swala likaniuma, kwa sababu yule demu hataki tena mimi anitaki, yani ina maana mimi ananiacha ati kwa sababu si mimi nilikuwa mbali au nini. Inabidi niende nikamwambie mjomba wangu kwamba mimi nasumbuliwa na mapenzi, Demu wangu anaitwa Kipini ananisumbua. Bana we, mjomba sikaondoka kule. Kaenda kamwambia Kipini mwingine, Kamwambia Kipini jamaa mmoja hivi anavaa mapuli, ana kipini hapa, amefunga kipini hapa na masikioni huku kavaa ile ni kama demu hivi, lakini ukimwangalia kama muuni muuni hivi, yani haeleweki. Bana, ikawa kesi. Ule jamaa unavyokuambia hivi sasa hivi, Nimekutana naye hapo chini hapo. Unaona jinsi nilivyochafuka? Kanipiga na kwambia, ananiambia mimi nimemwita yeye Kipini nataka kumuoa wakati sio yeye. Kanipiga na kwambia, kanikunja kunja mashati, kanivuta, kanipeleka anapojua yeye. Alichonifanya mwenyekiti, alichonifanya. Hiyo ni siri yangu. Ni siri yangu mwenyekiti alichonifanya. Sasa mwenyekiti, mimi bana, hii kesi naomba uifuatilie na uweze kunisaidia kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote mwenyekiti, mimi niko tayari, nini nitakupa hela yoyote unayotaka. Alafu sasa mwenyekiti, najua tukishamaliza hili unaweza kunisaidia na hii nyingine ya mapenzi ili niweze kumpata yule mwanamke nampenda sana Kipini. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba unisaidie, nitakupa chochote unachotaka.
Usione kama nacheka. Sio kama nacheka kusema mazuri. Kwanza mimi sio mwenyekiti. Mimi sio mwenyekiti wala sio mshenga wa kuyazungumzia kuniletea hayo mambo unayoongea, sijui mambo ya mpenzi, sijui nini na nini. Sisi tuko hao wawili. Kwa hiyo sishangae hata nikipita huko barabarani wananiita mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Mimi sio mwenyekiti. Mwenyekiti ni yupo mwenzangu ambaye ni pacha yangu.
Sasa hiyo inawezekana vipi wakati mimi nakujua wewe tu, yani wewe sasa wewe pachako huyo wapi tena?
Sasa inabidi unisikilize mimi. Mimi naye ndo nayeongea. Mimi si ndo naongea?
Sawa, lakini mimi hili tatizo ujue nimeumia mwenyekiti, ujue unapaswa kunisaidia. Mimi nitakupa gharama yote unayotaka mwenyekiti.
Bwana sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hilo jina la mwenyekiti naomba life kuanzia sasa hivi.
Sasa wewe mwenyekiti unakataa nini?
Mimi sina kwambia. Ule mlango unauona? Naomba uondoke. Sijui unanielewa. Kwa sababu nang'ang'ania mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Wewe mwenyekiti umenipa wewe? Au unanilazimisha tu? Unaforce maji kupanda mlima? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza naomba uondoke. Toka, toka.
Basi sawa.
Toka. Toka usikie au sije nikakularua sasa hivi. Bavu. Mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Kwani watu wengine waoni huko? Na sasa hivi nitaanza kutembea na panga. Mwenyekiti na kutolea panga. Alafu niangalie kama mtaongelea tena mambo ya mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Mwenyekiti wenyewe. Yeah.
Mwenyekiti.
Kumbe wewe tena. Hivi wewe mbona usikii wewe bwana?
Mjukuu wangu Juma, naomba usije tena kwangu. Unataka kutembea na mke wangu, unataka kutembea na kitoto cheupe kile. Hivi mbona malaya sana wewe?
Kausha mzee.
Nikausha na kitakwambia kweli, mtoto sijamtoa Tanzania yule. Mtoto katoka China, Marekani, Ujerumani kote katembea yule. Bado Iraki tu hajaenda kupiga mabomu yule.
Usichokijua yule mwanamke wako ni cha wote. Yaani yule hutongozi. Yule unashika mkono tu bafuni, chooni, banda la nguruwe unamaliza. Yaani pale kwa kukupa siri tu. Pale umeshikishwa. Umeshikishwa nini? Debe la mavi. Ile inaitwa debe la mavi. Yule mwanamke hapa mtaani hakuna mtu amjui.
Kashatusambazia gono sana. Tumeshakunywa dawa sana mtaa kupitia yule demu. Kwa hiyo pale ndugu yangu umeakanyaga, ule sio mwanamke.
Sasa nikwambie kitu, yule mwanamke anambaye katulia, sio malaya. Wewe tu unampakazia kwa sababu mimi nimwache mchukue wewe na mimi wewe mchukui, na kwangu usije marufuku nisikuone.
Sikiza, nimpeleke leo juu uje ushuhudie magoli. Yule sio mwanamke yule, yule unamaliza.
Mimi ndio nakwambia sasa, achana mimi usije kwangu tena. Nikija na ng'oa nywele kwa meno hizo. Ndio nishakwambia.
Wewe una mind, si ndio?
Na mahindi, nitakuwa kama mahindi mtama najua mimi, wewe usije. Yule mtoto katoka hajatoka sio Mtanzania yule. Umeona tena rangi
Wewe mzee, yule sio mwanamke. Unataka unipige vichwa? Nakwambia yule sio mwanamke mjomba, ule umeshika
kichwa.
Wamempa nini mzee ukambadilishia mfumo?
Kidogo changu nilikupa, ila wewe ukaondoka. Katuka tusitojuta, nielewe.
Mke wangu, mbona una tabia mbaya eh? Wewe kijana tu mkuja hapa, kuna kijana mmoja mkuja unaondoka naye eh? Au kwa sababu mweupe sana, au kwa sababu ndio hivyo, au wewe uchayote. Maana kila mtu ukija hapo unaondoka naye. Kila mtu ukija unaondoka naye. Eh? Au kwa sababu nakupenda sana. Eh? Sipendi hiyo tabia, sipendi mke wangu. Mimi hapa tuishi tutulie, eh? Au kwa sababu unajua na mrembo sana, eh? Mweupe, au pe kuna unaingia, au kwa sababu mimi mweusi kama mpingo. Mimi nakupenda, eh? Sipendi hiyo tabia. Kitu akija kuongea kidogo unaondoka naye. Kidogo kidogo unaondoka naye. Tabia gani hiyo?
Kwa nataka niondoke au? Basi mimi naondoka zangu, baki mwenyewe nimekuchoka.
Wewe njoo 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 njoo. Ah, nini utaniwi? Utani kidogo tu unakasirika mke wangu. Mimi nakupenda wewe, nakupenda sana.
Mwenyewe nilikuwa najua unanitania mume wangu unanipenda, basi tuondoke ndani.
Ndani kuna mtoto.
Sasa kama kuna mtoto kalala, si anaamka au? Twende bwana.
Tulia basi.
Twende bwana.
Wewe naye wewe. Ah.
Wewe mwanangu, tuachane na tofauti zote ambazo nishakutendea. Tuachane na mbengilenge, mbingise zote. Ndugu yangu. Yule jikishupa inabidi tumdondoshe kwa hali yoyote. Yaani mimi kila nikilala usingizi sipati. Naona kabisa kuna kitu hapa duniani sijatimiza. Na kitu chenyewe ni cha yule jikishupe. Yule jikishupe yule inabidi adondoke for any time, for any reason. I tell you something true. Lazima yule mtu adondoke. Niamini mimi, believe me vipuli. Naomba uniamini vipuli. Yule mtu inabidi adondoke. Haijalishi tutatumia gharama gani, haijalishi nitatoa shilingi ngapi, haijalishi nitauza shamba la bi mkubwa, lakini nataka kibonge aonje ardhi.